Karibu kwa mara nyingine tena katika chaneli ya Hoji Graphics, na katika video ya leo tutaenda kujifunza jinsi gani tunaweza kudesign ama kutengeneza music CD cover, yani poster ya music CD cover ndani ya Adobe Photoshop. Karibu sana. Kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho siku ya leo, nitaanza na kuseti vipimo vyangu, na katika vipimo vyangu leo nitatumia vipimo vya pixels, nitatumia vipimo vya pixel, lakini hapa kwenye width leo nitatumia 2400, lakini pia hapa kwenye height ambao ni urefu pia na hapo nitatumia 2400, lakini resolution nitatumia 1000, no, kwenye resolution nitatumia 150. Ya, nadhani kama hivyo tutakuwa na la ziada. Baada ya hapo nitaenda kupiga okay. Mara baada ya background yangu kufunguka, kitu cha kwanza kabisa ambacho nitaenda kuanza nacho hapa, nitaenda kuweka background color, nitaenda kuweka rangi kwenye background yangu. Kwa nitachokifanya hapa, rangi ambayo nitakaitumia nitatumia gradient, nitaenda kutumia gradient. Kwa hiyo nitachokifanya nitaenda kuchukua rangi hapa, nitatumia rangi fulani hivi ya blue, rangi fulani hivi ya blue ya kama hiyo, na hapa pia nitatumia rangi ile ile ya blue, lakini hapa blue yake itakuwa kidogo ni ya kukoza, yenye mng'ao kwa mbali kidogo. Ya kama hivyo. Kwa baada ya hapo nitapiga okay. Baada hapo nitapiga okay. Ngoja nijaribu kitu hapa, kuna rangi naona moja haijakaa sawa. Rangi moja hapa naona haijakaa sawa. Sawa. Hapo kwenye style nitaweka radio, lakini nitaweka inverse, lakini nitakuja kupunguza hii nayo imeng'aa sana. Nitakuja nitachukua hii nitapandisha kidogo kama hapa ya. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza hapo, nakuwa nimemaliza hatua yangu ya kwanza ya kuweka background color kwenye layer yangu. Kwa kitu kingine ambacho nitakachoenda kukifanya kabla sijaondoka hapa hapa kwenye background, nitaenda kuweka kitu wanakiita pattern. Kwa nitachokifanya hapo, nitaenda nitafungua blending option. Baada ya kufungua blending option, nitakuja kwenye texture. Baada ya kuja kwenye texture, nitachagua ambayo nataka kuiweka, nitaweka hii. Kwa baada hapo kwenye scale nitaweka 295, lakini hapa kwenye depth nitaweka ni positive 3, nitaweka positive 3. Unaona, nitaweka positive 3 ya kama hivyo, lakini nitaangalia ambayo imekaa fresh.
Hivyo. Kwa hiyo hiyo inaweza kusema kwamba ni hatua yangu ya kwanza ambayo nakuwa nimejaribu ku create background ili kuiweka background ikiwa katika mazingira ya kuonekana vizuri. Kwa kitu kingine ambacho nikifuata hapa, nitaenda kuandika, nitaandika neno hapo juu. Nitaenda kuandika hapa neno, lakini hapo bado kuna shida kidogo. Kuna shida kidogo sababu ilikuwa ni issue ya texture. Hapo kwenye bevel and emboss nitapunguza tu, maana sitaki bevel and emboss. Na texture ya kama hivyo. Kwa hiyo then nifuata hapa nitaenda kuandika text kama hivyo. Kwa hiyo hapo nitachokifanya nitaandika neno langu jeshi one label, jeshi one label. Baada hapo nitaongeza size ya font, nitaandika size ya font ambapo nitatumia size ya font ambayo ni 47. Then nitaweka katikati, rangi nitaweka white, lakini font nitatumia Zero Slab ambayo nitaiweka hapa ya kama hapo. Kwa kitu kingine ninachokifanya tena, nitaenda kuandika title nyingine hapo, nitaandika present, nitaandika present, lakini hapo ni present nitatumia fonti Tahoma, lakini size nitatumia 35 ya 35 itakuwa imekaa fresh. Kwa baada hapo nitapandisha neno langu mpaka hapa, sawa. Lakini kitu kingine ninachokifuata hapa, nitaenda kuandika jina lingine tena, nitaandika jina lingine, nitaandika Miracle ambayo ni jina la msanii ya Mwendo Miracle. Nitaongeza size nitaweka 100 hapo, ya nitaweka hapa size nitaweka 100 kama hivyo, lakini font nitabadilisha font, nitatumia Baba Pro ya kama hivyo, sawa. Nitafuata na font yangu nyingine, andika FT featuring tatafuta fonti ya kuweka hapo kwenye featuring. Oh. Ya kama hivyo, lakini hapo kwenye featuring nitapunguza size kidogo kama hivyo, lakini hapa mbele nadhani nitaweka featuring ndogo kama hivyo, kwa sababu ni nyimbo ambayo mtu kashirikishwa. Kwa hiyo nitaweka jina lingine la muhusika ambaye basi nitasema niite J Love, lakini hapo Nitatumia font kama hiyo nitumia hapo juu. Nitatumia tena kama hii, lakini hapa kwenye size hii ya chini nitatumia, nadhani nitumie 123. Ya, kama hivyo. Lakini sasa mimi nataka kazi yangu hii ikae kazi fulani ambayo itaonekana ni muonekano fulani hivi mzuri. Kwa hiyo nitachokifanya, nitaanza hapo kwenye Miracle, kwenye jina la kwanza. Kwa hiyo Miracle nitakuja then nitaenda kwenye effect, kwenye effect hapo nitaenda kwenye bevel and emboss. Hapo kwenye bevel and emboss nitaangalia kwanza hapa depth hapo nitaweka 200, nadhani nitaweka 235 kama hivyo, lakini direction nitaweka down, lakini pia size hapo kwenye size niongeze tuone itakaa fresh, nadhani yenye 57 ya, lakini nitaweka soften mpaka hapa, au soften nitaacha 0 sawa. Lakini pia nitakuja kwenye shadow distance nitaweka hapo, nitaweka negative 20, lakini hapo kwenye spreading nitaacha hivyo hivyo, lakini pia kwenye size nitaweka 6. Hapo kwenye distance nitaweka 20 negative, lakini hapo kwenye spread nitaacha hivyo hivyo. Okay, hapo nitaweka 20. Hapo nitaweka 6. Ya, kama hivyo. Lakini kuna opacity hapa nitaacha hivyo hivyo negative. Haya, kwa hiyo nitakuwa nimemaliza hatua ya kwanza, lakini nitarudi kwenye bevel and emboss. Unaona? Lakini hapo kwenye bevel and emboss nitakuja kufanyia tena marekebisho baadaye. Sawa, na kwa nimemaliza hatua ya kwanza kwenye jina la kwanza, lakini pia nitaenda kwenye jina la pili. Jina letu la pili nitaenda kwenye effect, ambayo effect hii ni ya bevel and emboss. Lakini pia hapa kwenye depth nadhani hapo nitatumia 246. Baada ya hapo nadhani direction itakuwa ni, angalia direction nitaacha up, lakini size hapa nitaweka let's say ni vipimo tu nakuwa na assume 46, lakini soften nitaweka 0, nitaacha kama jinsi ilivyo, sitaki kuitumia sana. Lakini nitakuja kwenye shading, no, nitarudi hapa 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 kwenye angle, hapo kwenye shading angle nitaweka let's say 70 na niweke 79, lakini attitude pia nitaweka 37. Ya, nadhani hapo itakuwa imekaa poa. Haya, baada hapo nitakuja kwenye shadow, drop shadow. Hapo kwenye drop shadow pia kwenye angle ambayo ni hapa nitaacha hivyo 79, lakini kwenye attitude hapo Hapa angle nitaweka 61. Ah, no. Sorry. Tatoa hii. Then hapa nitaweka 61. Baada ya kuweka 61, lakini hapa nitakuja kuangalia na distance. Distance hapo nadhani nitaweka 20. Yeah, let's say tuweke 20. Lakini pia baada ya kuweka 20 tuangalie kuna spread. Kuna spread nitaacha hivyo 0, lakini kwenye size hapa nitaweka 6. Opacity nitaacha kama jinsi ilivyo. Lakini pia baada ya hapo nakuja tena kwenye Miracle, nitajaribu tena kufanya marekebisho. Haya, nitakuja kwenye drop shadow. Sawa. Taangalia kwanza, nitakuja kwenye bevel emboss, nitaangalia shading imekaa poa. Ya, nitaacha hivyo hivyo. Sehemu ya hii ni sehemu ya Miracle. Sawa. Hapo nadhani itakuwa imekaa poa. Kwa upande wa shadow sawa, hapo iko poa. Kwa hiyo inakuwa ni hatua nyingine ambayo nakuwa nimemaliza kuweka zile title, yani kama ni majina ya msanii, inaweza kuwa ni msanii mmoja, labda ni wasanii wawili, ila mimi nimechukulia mfano kama wasanii wawili kwa sababu unajua kwenye jina la msanii mmoja sio kazi sana, wala sidhani kama inaweza kukushinda kufanya. Kwa hiyo nimechukulia kwa msanii au wasanii wawili. Okay, kwa kitu kingine ambacho tunachokifuata kukifanya ni kwamba nitaenda kuandika jina la mziki. Nitaenda kuandika jina la mziki kwa sababu wao si wasanii, kwa lazima andike jina la mziki. Kwa hiyo nitaandika good, lakini hapo font sitoitaka hiyo. Hapo font nitatumia, lakini size nitatumia 300 kama 14 hivi, ya kama hivyo. Haya, baada hapo hii nitaipandisha juu kama hapo, lakini nitaishusha kidogo chini. Kama hivyo, lakini nitabadilisha rangi sababu sitotumia rangi hii, nitakuja nitachange rangi, nadhani si nitumie hiyo. Okay, rangi nitatumia hiyo. Kwa baada hapo nitaenda kwenye effect. Kwanza nitaanza na stroke. Stroke hapa nitaweka white, lakini size nitaweka 27 kama hivyo. Lakini pia kwenye upande wa shadow, kwenye shadow nadhani hapo ni distance nitaweka 40. Nitaweka 40, lakini spreading nitaweka 15, inatosha. Itaonekana sana kwa sababu sitaki ionekane kubwa sana, yani hapana, yani kivuli kiwepo lakini kiwe kile cha wastani. Lakini kwenye size nitaweka 50 kama hivyo. Kwa hapo nakuwa nimemaliza issue kuweka shadow, lakini nikirudi kwenye upande wa bevel and emboss, Na maana hapa nitachokifanya kwenye bevel emboss hapo kwenye depth nitaacha 100, lakini kwenye direction nitaweka up, nitaweka kama ilivyo, lakini size nitaweka 15 kama hivyo. Size nitaweka 15, lakini hapa itakuwa ni soft ambayo itakuwa ni 0. Nikija kwenye shading, hapa kwenye shading sasa ndio nataka labda angle kwenye shading hapo itabidi angle sasa niweke 61. Unaona, nitaweka 61 hapa kwenye angle nitaweka 61, lakini kwenye attitude nadhani nitatumia 37. Ya, hapo nadhani itakuwa imekaa poa sana, itakuwa imekaa poa poa sana. Then nitaruhusu okay. Kwa nitachokifanya sasa hapa, nitarudi hapa kwenye J, nitakuja kwenye bevel and emboss. Sasa hapo kwenye bevel and emboss nitakuja kwenye color ya chini kabisa ambayo ni black, then nitakuja nitafanya hivi sababu nataka rangi kama hiyo. Baada hapo nitakuja tena kwenye Miracle, kwenye jina la Miracle, then nitakuja kwenye beveling, then nitakuja kwenye black color, nitataka rangi kama hii hii, then nitacreate kama hivyo. Tutakuwa tunaangalia cancel mara moja, nitarudi tena use global, then nitafanya hivi, nitachukua rangi, nitafanya hivyo, then nitapiga okay. Unaona? Lakini pia kuna kitu pia hapa nimekisahau kwenye issue ya featuring. Kwenye featuring hapo ninachokifanya nitaenda kwenye drop shadow, lakini kwenye drop shadow nitaweka distance spreading, lakini set nitaweka ndogo kama hapo 16. Hiyo nadhani inatosha. Kwa baada hapo kitu kingine ninachokifuata nadhani nitaandika neno langu lingine hapa, nitaandika neno langu lingine hapa music. Hapa ngoja nipandishe hizi font juu ili nipate space ya kuandika hapo chini. Nitapandisha let's say mpaka hapa, ya mpaka hapa. Kwa kinachofuata hapo naenda kuandika fonti yangu nyingine text, nitaandika music track, music track, nitapunguza size, maana hapo size let's say niweke 65, teka size 65, lakini nitatumia regular, ila hapa fonti itatumia hii ya kama hivyo. Lakini kingine nadhani hapo nakuwa sina lingine la ziada. Font itaweka white kama hivyo, lakini tamalizia kingine hapa naitwa produce Jack Sparrow kwa mfano. Haya, lakini size hapa nitatumia 35.
Hivyo. Kwa hiyo kinachofuata kingine hapo, baada ya kumaliza hapo, let's say nitaenda kuchukua shape fulani hivi. Baada ya kuchukua shape yangu hii, nitakuja kuiweka hapa. Hapa. Hii ni platform, na kwa kama platform, kwa nita resize vizuri tu kama hapo yeah. Na kuna effect ndeka white, nitachukua text hapo, nitaandika jeshi one label on YouTube hiyo kama hivyo, lakini hapo nitapunguza size kidogo, size ni kubwa kama hivi, kwa tabaki hapo na resize vizuri kama ya kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo, hiyo inakuwa ni hatua yangu ya kwanza ambayo nimeanza kwanza kutengeneza poster ya, yani kama cover. Nimeanza kutengeneza kwanza cover ya music kama hii hapa. Kwa baada ya kumaliza hapo, ninachokifuata sasa ndo naenda kufungua template sasa nyingine. Kwa hapo nitakuja new, lakini hapa nitabadilisha vipimo. Hapo nitaweka kwenye width nitaweka 6,000, lakini hapo nitaweka 4,000. Kwa nitapiga okay. Kwa baada ya kupiga okay, hatua inayofuata hapa ninachokifanya, kitu cha kwanza nitaanza kuchora box langu kama hivi, kama hivyo. Kuchora box nitaweka hapa. Haya, kitu kingine naweza kuchora duara. Kuna mtu anaweza aka download ukaenda ukaingia Google uka download CD zipo mule, ukiingia tu Google utakuta CD ziko mule. Lakini nimetolea kwa mfano, endapo kama utakuwa umekosa bando la kudownload hiyo CD, kwa unaweza kutumia hata njia hii hapa pia ni nzuri. Haya, pata punguza height hiyo kubwa sana kama hapa ya kama hivyo, lakini pia na weight teka kama hivyo. Lakini kitu cha kwanza kabisa, hakikisha CD yako imekaa katikati. CD inaonekana katikati, ndo sheria ya kwanza. CD imekaa katikati, unaona. Kwa baada ya hapo, kitu kingine chokifuata hapo, nitaenda kuweka rula zangu kama hivi, kwa maana hapo ndio center, na hii nitaenda kuweka hapo katikati. Kwa hapa ninachokifanya, nitaenda kuchora shape nyingine kadogo sana kama hivi. Baada hapo, haka ka shape ndio kuja kukaweka hapa, kwa maana hapo kwangu ndo naona ni katikati. Kwa ninachokifanya ni kwamba hapo nitaenda nita select hako, nitaenda select modify, nitaenda expand, lakini hapo kwenye expand nadhani nitaweka hiyo hiyo moja.
Lakini nitahakikisha hiyo shape iko rasterized layer, lakini na ile layer ambayo naenda kuikata pia ipo rasterized layer. Kwa nachokifanya nitaenda kudelete. Kwa hiyo nikidelete nitakuwa nimetengeneza tundu hapo katikati. Kwa hiyo baada ya kutengeneza tundu langu hapo katikati, ndio nitakuwa sasa na resize ile CD kama hivi. Let's say niache hapa hapa, then nitakuwa na adjust hii mpaka hapa, na maana hapo imekaa kati kwa kati, katikati. Kwa hiyo nitarudisha hizi rula na nitarudisha. Lakini sasa baada ya kumaliza hapo, hili box hapa hili pamoja na hili hapa lazima uvitengenezee uviconvert kwenda kwenye smart object. Kwa hiyo hii ya kwanza nitaenda nitasema convert to smart object, lakini nitakuja tena na hii hapa nitasema convert to smart object. Baada ya kumaliza hivyo, hii sasa, hii kazi yako hii hapa itabidi save as image, teka kwenye desktop. Yeah. Kwa baada ya kuisave as image, ninachokifanya sasa hapa nitafungua hii kwa kukliki hapo, then itafunguka. Nikishafunguka nitaenda kwenye file, then nitasema place. Nikishasema place, naenda kuchukua sasa ile picha yangu ambayo nilikuwa nimesave. Nitafungua kama hivyo. Kwa baada ya kufungua kama hivyo, nitakuwa na replace na resize vizuri ikae imefit. Kwa baada ya kumaliza hapo nitasema yes. Kwa nitasema baada ya kusema yes, nadhani mnaiona kama jinsi inavyokuwa. Kwa hii hapa nitaipandisha juu kama hivi. Then nitakuja tena kwenye hii O, eti O CD yangu, sorry kwa matamshi. Kwa hiyo baada hapo tena nitakuja hapa nita select hivi. Lakini sasa hapo kuna utofauti mmoja kati ya lile box na kwenye CD. Kule kwenye CD no, kule kwenye ile cover ambayo lile box tunafika tu tunaweka na tunamaliza, lakini kwenye CD huwa tuna clipping mask, yani kwamba tunataka iingie ndani, unaona, iingie ndani ya CD. Kwa baada hapo ya kumaliza nitasema yes. Kwa baada ya kusema yes utaiona kama hivyo, lakini background tutabadilisha color, tuweke hii hapa. Kwa nitachukua bucket, nitafanya kama hivyo, unaona. Haya sasa, kwa hiyo hapo nachokifanya ni kwamba nitaanza kuiwekea sasa vitu fulani ili ionekane kama hii ni cover. Kwa hiyo ninachokifanya nitaanza na hiyo cover, nitaenda kwenye cover hii hapa, nitaenda kwenye blending option. Baada hapo hapa kwenye shadow hapo angle teka hivi, angle teka 176, naona. Lakini distance nadhani nitaweka 17 kama hivyo. Lakini kwenye size hata 9 tu inatosha, so weke size kubwa. Lengo la kuweka hivi na maana nataka hapa katikati ya CD na hii nani kuwe kuna kakivuli, nadhani hata hapo mwenyewe utakuwa unakaona. Ngoja ni zoom ili uone fresh. Kwa hapa unaiona kabisa kuna kivuli kiko hapa, unakiona kivuli kiko hapa. Kwa ndio lengo la kuweka shadow. Kwa unachokifanya nakuja kwenye CD. Hapo kwenye CD nitakuja kwenye na bevel and emboss, lakini baada ya kuona bevel and emboss nitaingia hapa hapo kwenye style hapa. Hapo kwenye style nitaweka emboss, unaona. Lakini hapo kwenye technique Nitaweka hii chill hard, nitaweka chill hard, lakini depth nitaweka 154, nitaweka 154, lakini hapo kwenye direction nitaweka up, lakini pia size nitaweka 16, nitaweka 16, lakini soften nitaacha kama jinsi ilivyo, naona. Lakini nitakuja kwenye shading hapa nadhani nitaweka let's say 120 ya kama hivyo, lakini kwenye attitude nitaacha hivyo 30, nadhani inatosha. Kwa baada hapo nita okay. Kwa mpaka hapo nadhani utakuwa umeshanielewa, umenifuatilia vizuri, na hapo nadhani ukiangalia vizuri kazi yetu imekaa hivyo. Kwa hapo unakuwa umeshamaliza kutengeneza cover, umemaliza. Baada ya kutengeneza cover, basi cha pili unachotakiwa ni kutengeneza template ambayo itakuwa imeunganisha baina ya cover pamoja na CD kwa kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho nitachokifanya hapa, nitakuja nitachukua brush. Baada ya kuchukua brush nitafanya hivi, nitaweka add new layer, no, nataka black color. Kwa baada ya black color nitachokifanya hapa, nita squeeze hii shadow kama hivi, then nitairefusha mpaka hapa, nitaweka kama hapa. Kama hivyo. Lakini ukipenda hii utaishusha hapa hivi ya kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa umeshanielewa jinsi gani tunaweza kutengeneza ama kudesign music CD cover. Umeona? Kwa hiyo katika hatua ya mwanzo ambayo nimeanza kutengeneza cover kwanza, nika design cover yangu jinsi ilivyo, lakini baada ya kudesign cover, ya hatua ya pili ndio nilichofuata nikaenda kutengeneza template ambayo itakuwa imeunganisha ile cover pamoja na CD yake. Kwa muonekano mpaka hapo nadhani utakuwa ushanielewa nini ambacho tumekifanya siku ya leo. Kwa hiyo kwa kile ambacho nilichohitaji tufundishane ama tujuzane kuhusiana na issue ya kutengeneza CD music cover ama cover ya mziki, ndio hivyo namna ambavyo tunatengeneza. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa mwisho, lakini cha msingi sana ambacho nitachoweza kukusii sana, usisahau kusubscribe, usisahau kushusha comment yako hapo, kushare na kulike, ili kuwa mtu wa kwanza ambaye utakuwa umeweza kutengeneza mazingira mazuri sana ambayo utakuwa unapata video mpya kutoka hapa Hoji Graphics. Tunafanya vitu vingi sana, tunafundisha vitu vingi, lakini cha msingi ni kwamba usisahau tu uwe wa kwanza kusubscribe, kufinya button nyekundu hapo chini, utapokea vitu vingi zaidi na zaidi kila siku ambavyo vitakuelimisha. Asante sana kuwa na mimi katika kipindi hichi cha leo. Nikutakie siku njema. Bye bye.